Yes.
Uitike na ukubali ile shida na changamoto zenye unapitia.
Yes.
Lakini licha hizo vitu zote unainuka ukimwambia Yesu, wewe ni Bwana.
Hallelujah.
Hivyo ndio unaanza kujijenga. Misingi ya wokovu ni ngumu. Wapendwa, misingi ya wokovu ni ngumu.
Sure.
Misingi ya wokovu ni ngumu.
Sure.
Lakini tukijifahamu na tujue atasimama upande wetu.
Hallelujah.
Mtoto aliyezaliwa mwanamke, Biblia inasema siku zake sio nyingi.
Yeah, Job.
Hujaa taabu. Hujaa taabu.
Taabu.
Ayubu anasema. Kwa hiyo tuwezi kujidanganya kwamba murunga kunobe bure kuna ngozi mkanisa kusale kuroho yingirida. Na wakati wa mateso na shida ndio imani watakatifu ongezeka. Wanapoingia kwa maombi, unapoomba kwa uchungu, ile maombi ya uchungu hapo ndio malaika wanashukanga kuanza kukuangalia. Maana watu wengi unapokaa maisha mazuri, unakula kila kitu, unaona sasa pale ukienda sehemu za Amerika, sijawahi fika Amerika. Makanisa mengi walisema ilifungwa. Ni makanisa machache iko. California wanasema ukienda ndio mji mbaya. Watu wanajipenda tu, wako na pesa. Sasa kila mtu ako na pesa, ako na gari, ako na nini, anaenda nini church? Chenye wanafanya ni mambo ambayo anasa yenye haifai. Ukiambia mtu Yesu anakuambia wewe mtu maskini unaambia nini? Maana unatangaza na una chochote. Wamekutana na ile ufalme yenye imesema iko na maandazi na chips na mambo mengi. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Hallelujah.
Juzi kuna wakati niliona hapo nyuma kwa mitandao, hizi mitandao tunaangalia kwa mikono. Tuna stage ilichomeka. Sijui kama mliona. Ilichomeka sehemu nyingi sana.
Yote.
Tuseme kama ngwale yote ichomeke.
Kanisa ikabaki.
Kanisa yenye watu walikuwa kiasi ilikuwa imebaki moja, hiyo ilibaki.
Yes.
Round.
Yes.
Lakini nyumba zingine zote, mfano wewe uone kama ngwale yote ichomeke.
Los Angeles.
Yes, hapo. Ilikuwa kwa mitandao. Sababu gani? Watu waliasi neno la Mungu wakawacha mambo mengi, wakaanza matusi ndani ya church. Kwa hiyo haijalishi kama kuna misikiti ilikuwa hapa, kuna misikiti ilichomeka.
Yeah.
Lakini hiyo kanisa ilibaki peke yake.
Kai imesimama, yes.
Ilikuwa kwa mitandao zaidi.
Kabisa.
Imezingirwa peke yake, lakini kila kitu ilikuwa majivu. Watu walikimbia, wengine wakakufa. Kwa hiyo maandiko haya Marko anasimulia mambo ya Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Sasa ujichukulie sasa mambo haya ni wewe.
Yes. Aha.
Ninaponena mambo haya uchukue sasa uweke ni yako.
Ah.
Yesu akiwa na wanafunzi na watu walikuwa wamezungumza nao jinsi ndio tulivyo ndani ya kanisa hili ibada hii ya leo.
Right.
Lakini wakati ilifika jioni, ikabidi watu waende sehemu za kwao, warudi manyumbani. Katika hali ya huduma, katika hali ya maombezi, unaomba lakini inafika mahali unabaki kama mwanadamu, ushughulike na vitu za kawaida.
Yes.
Uende nyumbani uanze kufanya shughuli zako, uoshe nyumba, uoshe nguo, utafuta riziki ya kila siku. Andiko linasema Yesu akamwambia sasa tuvuke twende ng'ambo ile.
Yes.
Na pale anasema kuna vyombo zilikuwa hapo kadhaa wa kadhaa.
Kadha wa kadha, yes.
Lakini kuna chombo kimoja tu ndio kilichaguliwa na kuingia na hawa watu.
Ah.
Mitume na hawa wakaingia ndani.
Yes.
Lakini tulikuwa na vyombo kadhaa.
Hey.
Kwa maisha yetu kuna vitu ambavyo vinaotendeka.
Uh-huh.
Tuna uombezi wa kwa nyumba. Wewe Mungu akwambie, roho akwambie. Kuna tunyumba zenye watu naingianga tu ambayo wewe uombewe akwambie unabii.
Sure.
Wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanaenda kwa ABC kwa wachawi, wengine wanaingia kwa kusa kidogo. Tuna vyombo ambazo ziko kadhaa ziko hapo. Vyombo ziko zenye tunakaa nazo, mahali tunakaa kuna vyombo nyingi ziko.
Ah. Sure.
Lakini chombo kimoja, Bright Pentecostal Church, imechaguliwa na Mungu hapa Kanungani.
Aha. Hallelujah.
Bright Pentecostal Church.
Ah.
Mahali hapa ndio Yesu yuko.
Amen.
Anasema wapendwa, tuingie maombi, tuingie kanisani, tumtukuze Bwana.
Mm.
Na ametulia kwa hii madhabahu hapa.
Ah.
Yesu hapa ametulia, ametulia. Wakati wa makutano yote, andiko lisema akaingia chomboni, wengine kwa pamoja na yeye. 36 ilisema wakaacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Yaani tuna wale ambao walikuwa na Yesu Kristo lakini wajua kuna Yesu. Wako pale.
Mm.
Pale pale ikatokea dhoruba kuu.
Mm.
Wamefika katikati.
Aha.
Dhoruba kuu ikaingia.
Aha.
Mambo yakabadilika.
Ah.
Mambo yakachamuka.
Ah.
Unapokaa kwa maisha yako kuna vitu ambavyo unaona kana kwamba ulikuwa uko sawa.
Aha.
Unafika mahali unaona sasa vitu haziendi sawa, mambo yamechamuka, mambo yamebadilika, mambo yaani hayaendi sawa.
Hallelujah. Hallelujah. Kama una
Chochote unapojaribu kupanga unaona haiendi sawa.
Yes, kama una ufahamu wa Yesu basi.
Chenye ulikuwa ukipanga haiendi sawa.
Yes. Kosa ufahamu basi.
Sasa uchukue ni wewe.
Mhm.
Saa hizi tusiende huko.
Mm. Mm.
Mawimbi ikawa mengi kapiga chombo.
Na Yesu wako ndani.
Yesu ametulia, amelala.
Ah. Hawana ufahamu.
Watu wanaanza kuhangaika.
Hawana.
Hii mambo ya kulipa rent, hii mambo ya school fees, hii mambo gani?
Aha. Ufahamu. Aha.
Hii vitu tumetengwa, nitalala njaa, mambo yamefanya bisi, vitu vimekuwa vigumu, maisha yamekuwa magonjwa.
Ah. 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 Ah.
Haya yote ni mawimbi ambayo yameinuka ndani ya Bright.
Na
Lakini haya madhabahu, Yesu amelala hapa, ako hapa, ametulia.
ah. Watu hawana ufahamu wa Yesu bana.
Ufahamu wa Yesu Kristo haumo ndani mwao.
Ah, umo ndani mwao kabisa.
Ufahamu kujua kwamba kuna mfalme ametenda miujiza wakiwa pamoja na yeye, ameponya watu, wameinua watu, viwete wametembea, wako pamoja na yeye, lakini hawana ufahamu wako na yeye hapo.
Eh. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Ufahamu.
Yes. Yes.
Unapokuwa na ufahamu na chenye unafanya utanawiri.
Right. Hey. Hallelujah.
Ukikosa kuwa na ufahamu utayumbishwa yumbishwa.
Ah. Eh.
Watu watakudanganya, watakwambia mambo haya huwezi enda sawa.
Eh. Ah.
Nyinyi mnasema mnaenda kanisani, huwezekani, twende ABC.
Hallelujah. Ah. Eh.
Unapelekwa kwa waganga.
Yes. Yes. Yes.
Alafu kuna kitu kingine, watu kutoka Western chenye mnanisinyanga nayo, Nyasaye konya we konya, yaani utoke kwa madhabahu uende utembee kwa mganga, uende ABCD.
Mm. Magoso. Ujisaidie. Mm. Ujisaidie.
Shenzi sana.
Shenzi sana. Magoso. Shenzi kabisa.
Baki na msimamo wako.
Hallelujah.
Baki na msimamo. Kama ni Yesu Kristo ni wewe, kufa na Yesu Kristo, kufa hapo Yesu, wacha nikufe.
Yes. Yes.
Mwambie wacha nikufe Yesu, wacha nikufe hivyo. Hilo ndio vile umeamua, wacha nikufe hivyo. Kwa hiyo chombo kilianza kuyumba yumba, dhoruba ilikuwa kuu, sio tena kidogo, kuu. Dhoruba ilikuwa kuu,
Cool.
upepo, mawimbi yakapiga chombo, kikaanza kuzama.
Mm. Hey.
Tuna mambo ambayo yanakuguza ndugu, dada, kuna mambo yanakuguza, imani inaanza kushuka, unaanza kuona hii siwezi, unaanza kuona hii nitafanya nini, chombo kinaanza kuzama, chombo kinaanza kutaabika, unaanza kufikiria mambo mengi.
Hey. Eh. Mm. Yes.
Naye Yesu mwenyewe alikuwa hapo na pamoja nao. Mstari 28, alikuwa hapo ndani sheti, amelala juu ya mto. Kitu kizuri chenye walifahamu, baada ya kutaabika, baada ya kuteseka, baada ya kupoteza ufahamu na vitu vingi, baada ya mambo mengi kutokea,
Eh. Ah. Kamwamsha.
mstari wa 38 akasema wakamwamsha Kamwambie mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia.
Ah.
Na hapo nimesema mwanzo, nikasema ikiwa ni Bright, Mungu amesema nikufe, wache nikufe.
Ah. Mm.
Kama nisema nikae bila ABC, wache nikae hivi. Yaani tumwamshe ako kwa hii madhabahu hapa, tumwamshe, tumwambie Yesu, si vyema haya tunayopitia na uko hapa.
Yeah. Yeah. Anango. Ah. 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 Anangojea. Yes.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Tumwambie si vyema, si vyema wewe kuwa hapa, tunaangamia, tunateseka, tunapata tabu, tunapata shida, tunataabishwa, tunatengwa, tunadharauliwa, tunazungumziwa, tunabandikwa majina, tumewekwa mambo mengi.
Hey.
Haya yote ni wewe. Magonjwa ndio hayo, shida na matatizo, kukosa kazi, kukosa pesa. Si vyema kuwa pamoja nasi mahali hapa Bright, ndani ya chombo ya Bright. Si vyema.
Hey.
Why?
Yeah.
Why tunateseka na uko hapa?
Right.
Kwa nini? Jina la Yesu likainuliwe sana. Kila mmoja chukue nafasi yako, hata ukienda nyumbani. Tumwamshe Yesu, amsha Yesu ndani mwako. Hata ukitembea njiani, mwamshe Yesu, mwambie Yesu, kwa nini haya napitia?
Ah. Ah.
Mbona unaruhusu haya yatendeke?
Ah.
Mbona unaruhusu? Mbona unaruhusu haya yatendeke? Mbona unaruhusu jina langu litembee kwa watu wakilizungumza vibaya? Mbona unaruhusu magonjwa haya? Mbona unaruhusu niambiwe hivi? Mbona unaruhusu nabandikwa mambo mengi?
Right. Yeah.
Mbona unaruhusu magonjwa kwa nyumba yangu? Mbona unaruhusu kuhangaika? Mbona unaruhusu masikini kuniandama usiku na mchana? Mbona, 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 mbona unaruhusu? Mahali popote uendapo, mwambie Mungu. Uanze kumwambia Bwana. Mimi kuna wakati zingine kwanga je, nikiwa peke yangu ama nifunga gari, naanza maombi, naanza omba hapa mpaka ngemi kama naomba peke yangu. Tena kwa sauti ndani ya gari. Mwambie Bwana, tumwambie Bwana, tumwamshe Yesu. Maana nafikiri kuna kamiti walifanya, tuna majadiliano walijaribu kufanya pale, ndiposa wapate ishi.
Ah. Ah.
Walijaribu njia zote vile wawezavyo wakashindikana.
Yes.
Nafikiri pale tulikuwa na mazungumzo, vile tulikuwa na mazungumzo, sema leo tuna ibada ya mfungo, tunamkesha, tunajadiliana, tunataka kufanya ABCD.
Mm. Hey. Ah.
Unapata usema mnataka kuingia katika hali mfungo na maombi, unapata wengine wakuja, unapata wawili watatu wamekuja, tunapoingia kwa maombi.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo naona kuna katimu, tuna meeting iliendelea pale, wakasemezana, wakaulizana, ndiposa wakakumbuka, wakajua kuna mtu wako hapa, tuna mtu wako hapa, na tumeona akifanya vitu, tumeona akisaidia watu, na tuko pamoja na yeye, tufanye nini?
Ah. Yeah. Ah. Right. Ah.
Hivyo hakuna mtu mwenye alienda kumwamsha, maana amesema wakaamsha, andiko limesema wakamwamsha, maana walijadiliana, wakishajadiliana tuna kitu walifanya, wakachukua hatua kwenda kwake.
Eh. Wote.
Maana imesema wakamwamsha, wewe kusema akamwamsha, wakamwamsha wote waliamua kwa shauri moja. Kanisa la Bright wenye tumebaki hapa inatakana sasa tuchukue maombi one day, tumwamshe Mungu, tumwamshe Yesu. Andiko limesema akaamuka akaukemea upepo, akamwambia bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Alikemea, tulia bahari, tulia, ikatulia. Ndani mwako ndugu na dada, asubuhi mchana leo, Yesu akipata kibali, na unajua Yesu kupata kibali lazima mambo mengi tuwe tumedelete ndani ya nafsi zetu.
Right.
Mambo mengi lazima tuwe tumewacha, tudelete yote yaliyo ndani ya mioyo zetu. Tumwamshe Yesu atulize dhoruba ambao imetuzunguka, atulize mambo mengi yanayokukumba, atulize. Andiko nasema akawaambia, mbona mmekuwa waoga?
Mm.
Hamna imani baba?
Bas.
Ukiona Mungu amekuwa tuna homa kidogo, Mungu ndio mgonjwa, akuje church na ni homa. Mungu utamuona church maana ni homa imemshika. Hiyo ndio excuse kuja kumwabudu Mungu, anasema yeye mgonjwa. Yesu hana shughuli, atazidi kulala. Wakati wa mateso unapoona kana kwamba wewe bebe, bado Yesu analala. Yale ambayo unayopitia, una ndani ya moyo mpaka unakata tamaa, wewe unazungumza peke yako, Yesu atazidi kulala. Lazima ujifanyie mkutano. Unapojifanyia mkutano upate njia na jibu. Hapo hapo ndio Yesu ataingilia ndani akemee upepo.
Mm.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Huwa natoa ushuhuda yale ambayo mimi Mungu amenitendea. Niliwaambia wakati nilitaka kushikwa kwa nyumba, nilikifika mwisho, nilikuwa nimefika mwisho. Nikaambia Mungu yatendeke. Niliwaambia wakati ule nilikuwa nimetoa nguo, niko ndani ya bafu. Nikaambia Mungu yatendeke jinsi vile ulitaka yafanyike. Na tena nikishikwa nilisema sitavaa nguo, wanibebe jinsi vile nilivyo, waniweke kwa gari hivi. Na sitavaa nguo.
Hey.
Hivyo niliambia Mungu. Yesu alishuka saa hiyo, saa hiyo, saa hiyo hiyo. Alishuka saa hiyo hiyo.
Mm.
Hawa askari wote wakapiga upofu. Hawakuniona.
Mm.
Maana Mungu nimwambie, baadaye nilisema nilikuwa nimeweka sabuni hiyo imekauka.
Mm. Mm. Paya.
Nikapangusa hapa hivi, nikasema hii kaukia hapa.
Eh? Enza.
Nikasema sivai nguo.
Enza.
Akifungua mlango alishika nipeleke hiyo kwa gari.
Na suti.
Na suti ya binadamu.
Hey.
Na nikamwambia Mungu, ikiwa umeniita kuwa mchungaji ama nilijiingiza kuwa mchungaji, ni siku yangu ya hivi, wache patikane. Wache sasa niwe. Hapo ndio Yesu alichukua nafasi. Na kutia moyo. Kwa nini?
Ah.
Tunapitia mambo mengi. Tuko na changamoto ambazo tuko nazo.
Yeah. Yeah.
Tumwamshe Yesu.
Ah.
Tuamshe kila mmoja, tuamshe Yesu ndani ya nafsi zetu.
Ah.
Tumwamshe yale mapito ambao tunaopitia.
Right.
Yesu ataituliza.
Yes.
Andiko linasema ukaingia na hofu kuu. Wakaambiana, ni nani huyo basi hata upepo na bahari humtii? Tuna vitu zitakuja kufanyika. Zinapofanyika, ndiposa nimesema kwa maana nilizungumza mambo mengi, nimesema kuna watu ambao nimewekelea mikono hapa, kuna watu nimebariki mahali hapa, tuna watu nimeweka Mungu akawasikia kupitia kwa mikono zangu. Lakini kuna wengine badala warudishe shukrani wanazungumza vibaya. Naombea Mungu. Walisemezana na wakaingiwa na hofu kuu. Unapoona muujiza Mungu amekutendea, unaona Mungu amekutoa ndani ya shimo, unaona Mungu amekutoa ndani ya hatari, unaona Mungu amekutoa ndani ya magonjwa, unaona Mungu amekutoa ndani katika watu kukuangamiza, uko hai, ingiwa na uofu kuu,
Ah.
nimwambie Bwana nimekuona.
Yeah.
Ingia kanisani utoe ushuhuda.
Yes.
Yesu ajue amejua chenye nilimtendea. Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
Huwa anasema nikitoa kitu nipatie ndanu chakula, nipatie kitu nitembee nayo mtoto. Baadaye ukipatia mtoto kitu, akisema sana kufurahi, ukipata kitu unamletea. Lakini ukimpatia ananuna, anarusha huko, anapiga teke, hata kutana ingine utamletea.
Ni ukweli. Kweli kabisa.
Lakini anakutianga moyo ile mtoto vile amefurahi, vile amekupokea, unaona mtoto amefurahi, siku ingine ukipata kitu unamletea.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Ikiwa Yesu amekutendea mambo makuu, amekuponya, umeona ishara, bado unanuna kwa makanisa, bado unanuna kanisani, bado unataka ubembelezwe ukuje kanisani.
Muujiza mwingine Yesu hatakutendea.
Yeah.
Atakuacha hai.